Imezoeleka kuona mashabiki wa mpira haswa miguu akitaka wanamichezo wanaowapenda sana kusaini kwenye jezi zao ama kitu chochote ambacho wanakuwa nacho. Mashabiki hufanya hivi kama sehemu ya kuonesha kumkubali mchezaji husika na anahitaji sign kama sehemu ya kumbukumbu ukiachana na picha. Kwa mastaa wa muziki, mashabiki hupendelea kupata picha pamoja na star fulani wa muziki kama kumbukumbu, ila kwa rapper Jay-Z huwa ni tofauti kidogo. Huyu jamaa sio mpenzi wa picha na huwezi kuona kuna picha ambayo inasambaa mitandaoni akiwa amepiga picha na shabiki ama kamruhusu shabiki kupiga naye picha. Ambacho hufanya pale shabiki anapohitaji kupata picha na star huyu, maybe kwenye event ambayo Jigga anakuwa ametokea, huwa anamwambia kuwa alipomsogelea tayari kuna watu maalum wamempiga picha, hivyo anamwambia ataipata kwenye website yake. Kwa sasa kuna hii video ambayo inasambaa sana mitandaoni ikimuonesha Jay-Z akitoka kwenye ofisi za kampuni yake ya Roc Nation huko New York, na kwa kuwa mashabiki wanajua kuwa jamaa sio mpenzi wa picha, wakamsogelea kupata autograph ya vitu ambavyo alikuwa navyo, yani saini ya Jigga. Kwenye video hii, baada ya kutoka nje na kupokelewa na mashabiki, akaanza kusaini vitu hivyo, na katika kusaini kuna mmoja shabiki akampatia mpira wa baseball ili Jay-Z aweke autograph, lakini akamkatalia na kumwambia kwamba mimi sichezi baseball, huku akitikisa kichwa kama ishara ya kukataa kusaini kwenye mpira huo. Kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa wengi wanauliza kutokuwa na mapenzi na kitu fulani inaweza kukufanya wewe kama star kumkatalia shabiki yako kuweka autograph. Tizama hapa.
Back up, yo.
Can't wait for the next concert.
You mind hitting this one? Cool. Last one.
Y'all are ready.
Thank you. Thank you. Thank you.
I'll see you around, Jay.
Thank you.